What's up my people, how are you doing? So, leo nataka nizungumze kuhusu rushwa ya ngono ughaibuni, especially kwa watu ambao ni new immigrant, watu wanaosafiri wapya kutoka kwenye mataifa yao mbalimbali kwenda kwenye mataifa mengine ya ughaibuni, kwa maana ya kwamba wale wanaotoka kwenye mataifa ya kwao kwenda kwenye mataifa wanaokwenda wanakutana na vishoka ambao wako pale, wanakutana na watu ambao wameshakaa kule kwa muda mrefu na wakaingia kwenye mitego mbalimbali bila wao kujua. Yaani unapata mtu anakuambia kwamba yeye ana makaratasi, kwa hiyo akitembea na wewe atakupa makaratasi, kumbe na yeye mwenyewe hana karatasi yoyote. Kazi yangu kubwa kama ArrivalTV Mwanakwetu ni kujaribu kukushtua katika engo mbalimbali za kimataifa, usijikute umeingia choo cha kike ukijua ni cha kiume, au umeingia choo cha kiume ukijua ni choo cha kike. Kuna namna ambavyo nataka uelewe hivi vitu mapema kabla havijakutokea. Mimi najua vimewatokea wengi na tunaona kila siku watu wanakuja, tunawaona, tunanyamaza, tunawaangalia tu, lakini namna ya kuwasaidia inakuwa ni ngumu kwa sababu mtu anakuja ameshajikoki na vitu kama vile. Naomba sana usubscribe, like, comment na kushare channel hii tuweze kusaidia wengi kimaarifa na vitu kama hivyo. Kama unataka kusafiri kwenda nchi mbalimbali, unaweza ukanicheki. Mpaka sasa tunafanya kazi mbalimbali za masuala ya traveling agency na tunashukuru kwamba tuna feedback nzuri sana. Asante sana kwa kulike, kwa comment ambazo tunazipata, sio haba, ni comment nyingi na zinatupa nguvu kwa sababu kufanya kazi hizi si kazi rahisi sana. Kama unafikiri rahisi, na wewe anzishe channel ya YouTube alafu Iran, utaona kwamba it's not that much easy. So moja kwa moja kwenye TikTok ni ArrivalTV, kwenye Twitter arrival.tv na hapa YouTube ArrivalTV. Naomba usiache kusubscribe, lakini pia kama unaona hai make sense usisubscribe. Alright, tuende kwenye mada. Leo nataka niangazie kitu mbalimbali, I mean kitu fulani kwamba ughaibuni kuna mimba nyingi zimetokea, kuna watoto wengi wamezaliwa ughaibuni ambao hawakuwa kwenye mipango wala hawakuwa wametarajiwa, lakini kwa sababu ya uongo wa baadhi ya watu wanaoishi ughaibuni kuwalaghai wale ambao ndo wanakuja ughaibuni. Fikiria unatoka Tanzania, unatoka Kenya, unatoka Burundi, unatoka Rwanda, unaenda Canada, unaenda Uingereza, unaenda Marekani, unaenda nchi yoyote unaoenda ile pale, alafu unaenda kutumika bila we kujua, na unakutana na watu ambao hawana chochote unachokitaka we hapo, kwa lengo la kuambia kwamba utapewa makaratasi, utapewa makaratasi, na kwa sababu uko desperate, unataka makaratasi, unataka ufike pale upate status ya hiyo nchi na nini, you never care. Sasa mi najua sio shughuli yangu, ni shughuli yako, lakini at least mi nataka ufanye ukiwa unajua kwamba inakuwa namna hii pale. Umenielewa vizuri? Kwa sababu wewe sio mpenzi wangu wala wewe sio nani wangu, lakini kwa nini najaribu kukufungua macho ni kwamba ili ufanye kitu ambacho unajua kwamba unakifanya, lakini iko vipi. Tumeshuhudia watu wengi sana wanakuja, unakuta na tunawajua pia baadhi ya watu ambao wanaishi ughaibuni ambao kazi yao ndo hiyo. Akishaona mtu kaja ndo mgeni, anamdaka hapo, anaanza kumwambia wao atampa si green card, si atamuoa, si atamfanyia nini, ama ataolewa, kwa sababu hivi vitu vinatokea in both ways, inatokea kwa wanaume na kwa wanawake. Hapo hapo sisi tunajua kwamba huyu yeye mwenyewe hana karatasi hata chochote hana, lakini sasa wewe ambaye ndo umekuja ama ndo umeenda kwenye hiyo nchi, hujui kama huyo mtu ana karatasi ama hana karatasi. Pointi ya video ya leo ni kukuambia kwamba njoo taratibu, njoo pole pole. Ni kweli umepata visa, ni kweli umepata visa, inakuja kwenye swala la kuhostiwa, huyo anayekuhosti, au umefika kwenye nchi ambayo unataka kwenda kuhostiwa, umekutana na watu ambao wako pale wakikujaribu kukushauri. Kuna wengine wanajaribu kukushauri kabisa na wanakuelekeza tu vizuri, lakini huelewi kwa sababu tayari kuna kijamaa ama kuna kibwana fulani kimejitokeza kwamba kitakupa makaratasi, kumbe na chenyewe hakina nini, hakina makaratasi. Sijui umenielewa vizuri, na chenyewe hakina makaratasi na wewe unataka makaratasi. Kwa mwisho wa siku unaishia kujikuta kwamba umeliwa uroda pale, Na hakuna chochote umepata. Mimba, unajikuta umepata mimba na kule yule naye ni Yahaya, umenielewa vizuri, ni Yahaya, hana makao, hala nini, ila tu ni kwamba kwa namna moja ama nyingine kakutangulia kwenda kwenye hiyo nchi. Na hii hasa ni kwa wanawake. You understand? Wanawake hii inawapata sana kwamba unajikuta umeenda kwenye nchi fulani, umekutana na kina Yahaya wako hapo wamejaa kibao. Najua kina Yahaya mtapenda hii video, but I'm just trying to help. Najaribu kusaidia watu, najaribu kufungua watu macho. Me, I don't care kama mtajali, mtajali pote mbali, hamnilipi wala nini, lakini najaribu kusaidia nini watu. Unapotaka kwenda nchi za watu na mtu anapokuambia kwamba yeye ana makaratasi, mpe mapenzi ili akupe makaratasi. Fikiria sana. Najua una haraka sana, najua unataka sana hayo makaratasi, lakini fikiria usije ukajikuta huyo ni Yahaya, hana karatasi yoyote, hana karatasi yoyote, hana. Yeye mwenyewe ni mhangaikaji kama we hapo, lakini kwa sababu sasa wewe umehangaiki, umeingia, inakuwa hivi. Tunawajua baadhi ya watu kwenye nchi kama hii ya Marekani ambao kazi yao ndio akija tu mdada mpya pup, wamesharuka naye. Sasa sisi tunakaa pembeni, unatamani kabisa huyu hata ungemsaidia, hata ungemuuma hata sikio. Ungemuuma hata sikio umwambie oya, hapo hamna karatasi yoyote, hapo unadili na Yahaya. Unashindwa sasa kwa sababu kile kimejishebedua hapo, kimefanya fanya namna gani vile, kimefanya kinajua mji mzima, yeye na huyo Yahaya wake. Sijui umenielewa vizuri mwana kwetu. So please angalia usije kuwa victims ukapata mambo ambayo usingetegemea. Najua lengo lako ni kupata papers, lakini mwisho wa siku unaweza ukajikuta umedanganywa. Sio tu kwa wale ambao hawana makaratasi, hata wenye makaratasi. Tumeona dada zetu wanaenda nchi za nje, wanaangukia raia wa hizo nchi, wanapewa mimba, wananyanyaswa kwa lengo la makaratasi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa lengo la makaratasi, raia la hiyo nchi sasa, jibabu la hiyo nchi, labda jibabu limeamua kwamba sasa linakutaka ili likupe makaratasi, na kwa sababu linajua hauna cha kulifanya, sasa linakufanyia vitu vya ajabu, linakusumbua kiakili, linakusumbua kisaikolojia. Yaani mtoto wa watu unajikuta umebaki kama moja hivi. Kwa sababu gani? Ya makaratasi. Ni vizuri uelewe kwamba kila nchi duniani ina mifumo rasmi iliyowekwa kisheria katika mifumo ya kubadilisha ama kutafuta status kihalali. So epuka sana sana mambo ya short, kwa sababu haya ndio vitu ambavyo vinajikuta vimekuingiza kwenye matatizo ya kuliwa uroda bila sababu za msingi, kuteswa na raia wa nchi hizo bila sababu za msingi. Ushauri ufuatao utakusaidia sana unapofika kwenye nchi. Cha kwanza, ukishapata visa, tafuta watu wachache sana wa kujua hadhi yako ya visa yako katika nchi unaokwenda. Kwa mfano, kama unaenda Japan, kama kuna watu ambao unafikiri kabisa ni waaminifu na ni watu ambao hawawezi kukusnitch, unaweza kumwambia mtu mmoja au wawili tu kuhusu hadhi yako ya kiuraia katika nchi unayokwenda. Kama ni visa, unaweza kumwambia mtu mmoja tu kwamba una visa ya aina gani. Yule unayemwambia sio mamako, sio babako, wala sio shangazi yako. Kwa hiyo sio lazima kile utakayemkuta kule ajue kwamba wewe una visa ya aina gani katika hiyo nchi uliyokwenda. Na sio lazima ajue kwamba wewe umebakiza muda gani katika hiyo nchi uliyokwenda, kwa sababu kitendo hicho kitakuprotect wewe unapoendelea kupambana kama mpambanaji kutafuta namna ya kuhakikisha upo kwenye nchi za watu kihalali na kisheria. Unapomwambia kila mtu kuhusu level yako na status yako, watu wanaweza ku take it for granted. Unaelewa vizuri? Watu wanaweza wakaichukulia poa na wanaweza wakaifanyia mambo ikajikuta kwamba hiyo imekuwa tatizo kwenye maisha yako. Video ya leo ninazungumza kuhusu rushwa ya ngono ughaibuni kwa new immigrant, kwa watu ambao ni non-immigrant, yani ni sio wakazi wa kudumu, yani watu ambao either ni ma visitors au ni watu wamekuja kusoma, lakini tu unakutana na kayaha ya pale na vihaya viko vingi, sio tu vya kiume, hata vya kike. Unaweza kukutana na yahaya wa kike au yahaya wa kiume ambaye yeye sasa ndo anakuonyesha mitaa nini, anakupeleka pale na pale, anakuchezesha raundi za hapo mjini. Sasa kwa sababu wewe huelewi chochote, ndo kwanza umetua hapo, unajikuta umeangukia Kwenye mikono ambayo haiko sawa. Vitu kadhaa mimi ningekushauri uzingatie. Sio lazima uzingatie na sio lazima unifuate, sio lazima usikilize video yangu, sio lazima usubscribe, sio lazima ulike, sio lazima ufanye chochote. Ukiamua fanya, ukiacha acha. Lakini mimi najua kuna watu wangu ambao wananielewa. Cha kwanza, ukishapata visa, waambie watu wachache sana kuhusu visa yako, hasa hadhi ya visa yako. Mtu ajue kwamba una visa ya Japan lakini hajui una visa ipi ya Japan. Mtu ajue kwamba una visa ya Canada, hajui una visa ipi ya Canada. Mtu ajue kwamba una visa ya Marekani, hajui una visa ipi ya Marekani. Anakuona tu upo America. Umeelewa vizuri? Na unapofika kwenye nchi za nje ikatokea kuna mtu anataka kukusaidia kwa namna moja ama nyingine, hasa wale watu ambao sio professional. Nikisema sio professional, maana sio mtu ambaye unamlipa pesa akusaidia, ni mtu ambaye amejitokeza kusaidia. Uwe makini naye. Umeelewa vizuri? Utegemee, yani usije ukajikuta kwamba oh, mimi bwana nilipata mimba kwa sababu kuna mtu aliniambia atanipa makaratasi baadaye akaniacha, ndio maana ikawa moja mbili tatu. So I'm just trying to help you right now namna gani unaweza ukafahamu vitu kama hivyo. Cha kwanza, ukipata visa usimwambie mtoto umepata visa ya aina gani. Ukishafika kwenye hiyo nchi usimwambie kila mtu kuhusu hadhi yako ya hiyo nchi ulionayo saa hiyo. Sisemi usiwaambie watu wote, kwa sababu lazima of course utatafuta mtu ambaye atakushauri namna ya kwenda hatua kwa hatua kulingana na kile ambacho you have to do katika nchi husika, lakini sio kila mtu unamwambia. Cha pili, ukipata mtu ambaye anakuambia kwamba ana makaratasi, ni ngumu sana kwa sababu sio rahisi na yeye kuonesha hayo makaratasi. Umeelewa vizuri? Sio rahisi ya kuonesha. Kwa hiyo mtu anaweza kwambia ana makaratasi, kwa hiyo umkubali awe mpenzi wako kwa sababu ana makaratasi, kumbe na yeye hana makaratasi, au ana makaratasi lakini tayari ana mtu wake, kwa hiyo hata kusaidia. Point ni kwamba njoo taratibu. Okay? Vizuri sana. Njoo taratibu, panda ndege taratibu, uwe mtulivu, ujifunze, uleni vitu vinaendaje, watu wanaendaje. Na ili uweze kuelewa, nenda ado ado, mdogo mdogo mdogo, usiende mbio mbio mwendo wa ngiri. Ukienda mbio mbio mwendo wa ngiri, utaenda ugaibuni, utatandikwa mimba ugaibuni, utafanyiwa vituko vya ajabu, utanyanyasika kwa sababu ya kitu kinachoitwa makaratasi, mapepa. Kumbe kuna njia za kimsingi ambazo ungeweza kuzifuata wewe binafsi na mwisho wa siku ukaweza kupata kile unachokihitaji. Na usisahau kwamba wewe kwenu hujaua, umeelewa vizuri? Na ulikuwa unaishi hata kabla hujaenda kwenye hiyo nchi. Kwa hiyo mtu asikuteki, asikuchukulie poa mpaka ukapoteza uthamani wako. Unaweza usielewe video leo, unaweza usinielewe mwana kwetu, lakini believe me, kuna watu wameshafanyiwa vituko vya ajabu sana kwa lengo la kupewa makaratasi. Bahati mbaya ni kwamba huyo naye anakuambia atakupa makaratasi, yeye hana hata gazeti la Nipashe la hiyo nchi. Umeelewa vizuri? Sio tu kwamba karatasi hiyo, gazeti la Nipashe la hiyo nchi hana, hajui anzie wapi, hajui amalizie wapi, lakini yeye anakuchukulia poa na kukwambia kwamba atakupa makaratasi. So, nimependa video ya leo nikwambie tu kwamba umeshapata visa, unataka kusafiri, angalia sana usije ukaangukia kuliwa uroda bila matarajio yako au bila matakwa yako. Umeelewa vizuri? Sijasema usiliwe kwa sababu mimi I don't care, but iwe basi kwa sababu ya umeamua, sio kwa sababu mtu ameteka advantage. Umeelewa vizuri? Mtu ameteka advantage ya situation yako kwamba we ni mgeni kwenye hiyo nchi, uelewi chochote, yeye ndio umemkuta hapo akaanza kukupitisha kona kama kona. Inakuwa kama vile madereva taxi bwana. Dereva taxi unaenda mtaa fulani, au dereva boda, dereva toyo, unaenda mtaa fulani hapo tu karibu, ili umpe lengi, anakuzungusha huko, anakupiga hivi, kumbe anachokitaka anataka ulipe pesa nyingi. Ndio hivyo watu wengi wanafanyiwa sana wanapoenda katika nchi za watu, hajui chochote, ndio kwanza amefika maskini ya Mungu, anakutana na mtu ambaye nitakupa makaratasi, kumbe yeye mwenyewe hana makaratasi, au anakutana na raia wa hiyo nchi kweli ana makaratasi, lakini huyo raia mwenyewe ana watu wake ambao anao na wala hana time na wewe, na wewe bila kujua unajikuta umeangukia mikononi mwa watu ambao sio sahihi. Mimi naitwa ArrivalTV mwana kwetu, mshauri wa masuala ya kimataifa, masuala ya visa, masuala ya safari, travel consultant, travel agency, lakini pia ninamiliki kampuni ya utalii inaitwa Shoshana Africa. Tembelea website yangu www.shoshanaafricasafaris.com. Unaweza ukaniandikia email info@shoshanaafricasafari, lakini pia unaweza ukanitafuta kwenye namba Za simu ambazo ziko hapo kwenye description. Nitafute kwa yafuatayo. Unataka kwenda nchi yoyote, unahitaji ushauri wa masuala ya kisafari, nitafute. Unataka kwenda si kusoma, unataka kwenda kufanya biashara, unataka kuwekeza. Kuna wale watu mko nchi za nje mnataka kuwekeza kwenu na unatafuta njia sahihi ya kufanya investment kwenu, nitafute. Kama uko unataka kufanya labda uwekezaji Tanzania, unataka kujenga kitu fulani Tanzania na unahitaji kuweza kuelekezwa, nitafute. Ukinitafuta mimi naweza nikakusaidia namna gani unaweza ukafanya na ukawekeza. Kama unajenga nyumba yako, ukajenga nyumba kulingana na ramani uliyoitaka, tukakujengea. Umenielewa vizuri? Yaani kuliko ukapigwa hela ukatumiwa tu mipicha ya majengo, unaambiwa tu ndio jengo lako, kumbe hamna lolote, sio jengo lako wala nini. Bora utafute watu ambao wameamua kufanya hiyo kazi, tutakujengea, tutakununulia kiwanja popote unapotaka wewe. Kama unataka baharini, tutakununulia kiwanja baharini. Unataka jumba si la wapi, tutakuwekea hilo jumba, ili mradi umake sure kwamba umefanya investment poa sana. Niambie kuhusu hii video, umejifunza nini? Kama umejifunza kitu chochote niambie. Usijifunze vitu alafu unanyamaza tu unamezea. No, niambie umejifunza nini na nini unahitaji kuelewa kwenye video hii ya leo ambayo nimeongea na wewe. Mimi naitwa ArrivalTV Mwanakwetu. Naomba sana uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuweze kuonana tena wakati mwingine. Nilikuwa nazungumza nini? Ngono ya rushwa ughaibuni kwa jina la mapepa. Ngono inayoitwa mapepa ughaibuni. Yaani unafanyiwa ngono, unatoa rushwa, unaliwa uroda ili mtu akupatie makaratasi. Kumbe na yeye hana karatasi lolote, ni yahaya tu kama wewe. Kuna yahaya wa kike na yahaya wa kiume. Asante, tuonane wakati mwingine.